Kwanza ujitambulishe labda kwa watazamaji wetu, wewe ni nani na unafanya nini katika nchi ya Tanzania na katika area yako ya specialization.
Asante sana ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari wa Mwananchi. Mimi kwa jina naitwa Isa Shabani Hango, ni mfamasia wa siku nyingi kidogo, kama zaidi ya miaka 16 hivi katika practice.
Na sasa hivi nchi iko katika mpango wa kuanzisha au tuseme iko katika harakati za kuhakikisha kwamba hii ni nchi ya viwanda. Sasa nyie kama wafamasia mna participate vipi katika hii industrialization, katika kufanya Tanzania iwe nchi ya viwanda? Kwa sababu tunajua kwamba katika sehemu ambazo zinatakiwa kuwepo na investment kubwa ni katika viwanda vya famasia. Nyie kama wafamasia mko katika position ipi katika hili swala?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nianze tu kwa kusema, kwanza nielezee kidogo juu ya hii The Pharmaceutical Society of Tanzania. Hiki ni chama cha kitaaluma cha wafamasia ambacho kinawasimamia wafamasia wote, technician na assistant wote. Hiki chama kilisajiliwa tarehe 30 Januari mwaka 1967. Kwa hiyo ni kati ya chama vikongwe sana Tanzania vya kiprofessional, vya kitaaluma. Ni miaka 6 tu baada ya uhuru tunazungumzia hiki chama kikawa kimeanzishwa na kilisajiliwa under Society Cap namba 337 ya sheria za nchi, na usajili wake ni namba 5162. Na lengo la mwanzoni kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba namna gani hiki chama kiweze kusaidia wananchi wa taifa hili kupitia taaluma ya pharmacy, kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi ya vifaa tiba pamoja na madawa na kuhakikisha upatikanaji wake unakuwa ni wa uhakika. Sasa wafamasia wa kuishia pale, ukizungumzia swala la viwanda ambao umeniuliza, viwanda, wafamasia wengi wamejaribu kuwa na viwanda. Nafikiri wazee wa kwanza kabisa wafamasia wa nchi hii ni kama mzee Masudaya, wameanzisha viwanda. Mpaka sasa hivi nafikiri kina operate vizuri tu. Masudaya ni mfamasia wa kwanza kwa taifa hili, wa kwanza kabisa. Registration yake namba nafikiri itakuwa ni namba 1 au 2. Ni watu wa famasia wa kwanza kabisa wa nchi hii. Nchi ilipopata uhuru kulikuwa na wafamasia wa kwanza kabisa, ni mmojawapo mzee Masudaya, na alijiingiza moja kwa moja kwenye masuala ya utengenezaji, na mpaka sasa hivi kwa kweli ni wafamasia wengi unapozungumzia viwanda vya madawa tunamwangalia modo mzee Masudaya kama modo wetu wa kutufikisha. Of course viwanda mbalimbali vikuja kuanzishwa baadaye ambao vikawa chini ya wafamasia, either kama wana shares au labda kwa sababu hizi swala ni la kibiashara na pia at the same time la kutoa huduma kwa jamii. Sasa lazima kuwe na mtaji, na mitaji wakati mwingine unaangalia watu wenye financial power, wenye uwezo huo waweze kushirikiana pamoja katika kuanza. Kwa hiyo viwanda, wafamasia wamekuwa wanajua masuala ya viwanda muda mrefu tu katika hilo. La sasa hivi ulilouliza kwamba tunashiriki vipi. Unajua viwanda vya madawa haviwezi kuwepo bila wataalamu. Ndio maana sisi ukiangalia ni chama cha wataalamu. Kwa hiyo wataalamu wapo, ambapo ni nguvu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba viwanda vya madawa vinakuwepo. Na hata ukienda kwenye viwanda vya madawa sasa hivi ambavyo vinafanya kazi sasa hivi, utakuta wafamasia ndio viongozi wakuu katika hivyo viwanda. Aidha wanasimamia masuala ya uzalishaji, wanasimamia masuala ya udhibiti, maana yake kama kudhibiti viwango ya hivyo, hayo yote, au masuala ya manunuzi, hivyo yote ni maeneo ambayo wafamasia wanakuwa wanayasimamia.
Tuje hasa katika usalama wa madawa na vipodozi hapa nchini. Nyie kama The Pharmaceutical Society of Tanzania mnatoa mchango gani katika kuhakikisha kwamba madawa wanayotumia wananchi na vipodozi wanavyotumia wananchi, labda mnasaidia vipi katika kuhakikisha kwamba vina ubora na watu wanavitumia kwa usalama?
PST ambayo ni Pharmaceutical Society of Tanzania, hiki ni chama ambacho kinawaangalia wataalamu wake. Wanafanya kazi kutokana na maadili ya kazi, lakini haifanyi kazi kwa kujitegemea. Wanakuwa wanashirikiana. Kuna watu ambao wako legally wamepewa haya mamlaka. Kwa mfano, Usimamizi hasa ambao tunafanya kazi nao kwa karibu sana. Kwa mfano unapoangalia ubora wa madawa na vipodozi, mamlaka hiyo kwa sheria nchi yetu hapa iko chini ya bodi ya TFDA. Alafu kuna masuala ya usimamizi wa wataalamu pia. Katika nchi hapa hivi ipo Pharmacy Council. Lakini ukifuatilia kwa ukaribu, Pharmacy Council inafanya kazi kwa kushirikiana sana na Pharmaceutical Society of Tanzania, ambao hata kwenye bodi yao sisi ni body member wa hiyo. Kwa hiyo katika maamuzi mengi ambayo yanahusiana katika masuala ya conduct, yani ule utendaji wa wafamasia. Kwa sababu sisi tunaangalia watu wetu, professional member wetu ambao ni wataalamu waliosomea haya mambo, wafanye kazi kama maadili ya kazi yanavyosema. Na kama tunamkuta member wetu anakiuka hayo maadili, tunakuwa tunawasiliana na kwa mfano Pharmacy Council ambayo inaangalia conduct ya wataalamu wetu. Yeah.
Na kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi, yeye ikitokea kwamba ametumia dawa fulani imemdhuru na labda kwa namna moja au nyingine hii dawa ilijikuta iko katika mikononi mwake kwa kupitia channels ambazo sio sahihi, yeye angependa kujua ile connection kati yake mwenyewe na wewe, yani wewe unaweza kumsaidiaje huyu mtu, na yani katika hiyo hiyo azima ya kuhakikisha kwamba dawa salama zinatumika, wewe una connect vipi na huyu mwananchi ambaye anaweza akajikuta anatumia dawa isiyo salama?
Mimi kuwa tu mimi ni mfamasia kwanza mfamasia ni raia mwema wa taifa, ni raia mwema wa nchi. Kwa hiyo ana wajibu kwa maeneo ambayo amekuwa na utaalamu huo kuhusika moja kwa moja kusaidia jamii yake. Na njia mojawapo ambao tunafanya siku zote ni kwamba wale watu wenye matatizo kama hayo wanaweza kuwasiliana moja kwa moja na wafamasia, katika maeneo yao. Wale wafamasia tuna utaratibu mmoja wa kupeleka hizo information, hizo taarifa zinapelekwa, zinawasilishwa kwa mamlaka husika. Sisi kama taaluma, kama chama cha wafamasia, ni kwa kuangalia taaluma yetu, wanataaluma wetu wanafuata maadili ya kazi. Lakini kama kuna kuwa na issue ambayo maadili haya na kuhakikisha kwamba hii taaluma hii inajulikana umuhimu wake katika jamii, kwa sababu umuhimu wa jamii utaonekana tu kama the way tunavyotekeleza majukumu yetu tuliyosomea. Sasa mambo yako mengi kama chama sisi tunakuwa ni kuangalia wataalamu wetu wanaendana na nyendo hizo, na hivyo hivyo tunakuwa tunashirikiana na mamlaka ambazo kisheria ndio ambazo zinaweza kumchukulia mtu kama labda ametoa dawa ambayo sio sahihi au amekosea. Hiyo sasa inakuwa inaenda kwa, lakini kama nilivyosema kwamba chama cha wafamasia Tanzania kinashirikiana sana na inafanya kazi kwa karibu sana na hizi mamlaka mbili, sio tu mbili kwa sasa hivi, of course nimetaja kwa sababu ni za karibu sana, TFDA na Pharmacy Council body I mean Council ya wafamasia Tanzania. Yeah. Labda niseme na hata ukiangalia matangazo yametokana kutokana na vitu ambavyo vimejitokeza kwenye jamii, ndio maana hayo matangazo yametengenezwa. Ni kweli usiopingika kwamba dawa nyingi zinafikia pointi zinakuwa hazisaidii magonjwa ambayo yalikuwa yamekusudiwa kwa sababu ya kujenga usugu. Sasa unajua hizi ni taaluma, ndio maana kunakuwa na taaluma inakuwa na ethics zake, inakuwa na kanuni za maongozo yake. Sasa kuna wachache ambao tunaweza kusema kwamba wanakuwa na kiuka, ndio maana sasa kuna watu walishapewa adhabu ambao wako kwenye taaluma hii kwa sababu ya kukiuka maadili ya kazi. Na hii nafikiri sio tu kwa famasia, kazi zote zile lazima tuwe tunaangalia watu wetu wanafanyaje kazi, kwa sababu kuna tabia ya kujisahau, ya kutofuka. Sasa lazima tuendelee kuwakumbusha wataalamu wetu, aidha kama wamefanya kosa sio kubwa sana anaweza kaonywa. Kuna wengine wanasimamishwa ku practice, kupewa kibali, kwa sababu kwa mfano kwa Pharmacy Council kama inasimamia, kama itadhihirika kwamba kweli umefanya makosa, unatoa dawa bila, kwa sababu sisi kuna dawa ambazo mfamasia anaweza katoa, hizi zinaitwa over the counter medicine. Hizi ni dawa za kawaida. Mfamasia na elimu yake ana uwezo na anaelewa, anampa mgonjwa na imeruhusiwa kisheria. Lakini kuna dawa zingine ambazo sasa ndio tumetoa hili tangazo, matangazo yamekuja sasa. Watu wanatoa dawa kwa mtu anasema kwamba mimi naumwa nataka rangi mbili, rangi mbili ziko dawa nyingi zenye rangi tofauti tofauti. Ni ipi ambayo naitaka? Kwa hiyo hilo nataka tu nichukue nafasi hii kwa kuuliza swali zuri sana, ni jukumu letu. Sasa yanapojitokeza mapungufu kama hayo yakitokea, ndio maana tunachukua njia mbalimbali kama kutoa matangazo kama hayo ili watu waweze kuwasilisha hayo yanayojitokeza katika jamii. Na naomba niwaombe wananchi, unapokuwa unaenda kwenye duka fulani ukaomba cheti cha daktari, sio kwamba mtu ana nia ya kukataza dawa.
Ni kwa nia nzuri tu ya kuhakikisha kwamba upate dawa stahiki kwa ugonjwa stahiki. Hilo ni muhimu sana. Na naomba wananchi wakisha kuwa na mwelekeo huo, kazi ya wataalamu pia itakuwa ni rahisi zaidi.
Tofauti na hapa kwamba unaiambia jamii sasa hivi labda wachukulie haya matangazo kwa makini zaidi, kuna elimu yoyote ambayo hiyo Tanzania Pharmaceutical Society umeamua kuitoa kuhusiana na namna ya kutumia usahihi dawa hizi?
Labda ni nashukuru sana umeni preempt kidogo, lakini labda niseme hivi, chama cha wafamasia kimefikisha miaka 50 na tunatarajia mwaka kesho mwezi wa 5 imeshafika miaka 50 ya chama chetu kuanzishwa. Mwezi wa 5 mwaka kesho tunaandaa kwanza tutaandaa kongamano kubwa sana la kuelezea historia ya chama chetu, kimetoka wapi, kimefika wapi mpaka wapi. Na katika humo humo kutakuwa na kazi mbalimbali za kutoa elimu kwa jamii. Tutakuwa na exhibition mbalimbali, lakini kutakuwa na matoleo ambayo tutayatoa, yatakuwa walenga hasa kuelimisha jamii kutokana na juu ukuaji wa hizi profession. Niweze kukuambia tu ndugu mwandishi wa habari, kwa mfano nasikia karibuni kuna mabasi hata ya mikoani sasa hivi nasikia kuna watu wanauza dawa kama njugu. Sasa hayo yanakiuka kabisa maadili ya dawa. Kuna wafamasia mmoja alikuwa kwenye basi lile akajaribu kumpiga picha mtu, wakaonekana kumbe wana vyeti fulani, sio wanauza madawa kabisa, tena maelezo wanaoelezea watu ni tofauti, ni ya uongo kabisa. Na mabasi ya mikoani, mabasi ya kwenda Mwanza kuja Dar es Salaam, mabasi ya kwenda Dodoma, ya kwenda Iringa, hata Arusha. Nimesikia hiyo kitu kimeonekana. Kwa hiyo niombe nichukue fursa hii kuambia watu kwamba jamani, dawa hizi ni dawa kwa ajili ya afya zetu. Dawa ukikosea kuitumia inakuua. Dawa ni sumu kama umekosea kuitumia. Kwa hiyo msije mkajaribisha maisha yenu kwa kupewa dawa tu pasipo mahala sahihi. Sisi kama chama cha wafamasia Tanzania, kwanza kama nilivyosema, tunaangalia conduct za wataalamu wetu. Sasa bahati mbaya sana hili swala linafanywa na watu ambao sio wataalamu wetu. Na tumefuatilia, tumeenda mbali zaidi, tukajaribu kuangalia wana nini mpaka wanaweza kutoa hizo dawa kwa watu, wanauza dawa kwenye magari. Tukakutwa wana vyeti vya ajabu sana, sio vimetengenezwa wapi, sio kutoka kwa mamlaka, ni vyeti vya ajabu sana ambao alafu wanapata idhini ya kuuza dawa. Sasa mimi nitoe rai kwanza, kwa sababu hili swala tumeshalizungumza, tumeshawasiliana na mamlaka husika, kwa mfano TFDA ambao ndio wasimamizi wakuu, council wao wanaangalia conduct, nao wanaisha lifahamu hili hapa, swala linajulikana. Lakini labda mimi niseme, nitoe rai kama chama cha wafamasia Tanzania kwamba hiyo sisi tabia hiyo ya kuuza, kwa sababu najua hata nchi kama Ghana, kama naamini Nigeria au Senegal, kuna baadhi ya nchi za West Africa hivi vitendo vya kuuza dawa kwenye magari kama vile tunakopi kutoka kwao vilisha kuwepo, vilisharipotiwa. Nataka niseme kitu kimoja kwa jamii. Kwanza hili swala tuhakikishe tusifanye miili yetu ya majaribio kwa watu ambao hawana vibali, tukatae. Pili, kwa wataaluma wangu, sisi sio tu kuangalia tu conduct inafanyikaje, lakini tuangalie sehemu ambao kunakuwa na kumomonyoka kwa maadili, kuna labda jamii fulani zinaingilia taaluma yetu, tuwaripoti hao watu kwenye vyombo husika, wachukuliwe hatua. Hilo ndio naweza nikasema kwa sababu mandate mingine sisi kama chama hatuna. Swala la pili la msingi sana umesema swala la Tanzania, labda niseme hivi, kuna category kama tatu hivi. Unajua wakati mwingine tunasema pharmacy, lakini kuna maduka ya dawa I mean, maduka madawa muhimu sasa hivi wanaita kuna pharmacy hizi ya sasa. Hii tunasema kwamba ni huduma kwa wagonjwa, lakini watu ambao hawana maadili, kwa sababu hii taaluma lazima, ndio maana nasema kwamba nchi zingine wanafanyaje? Wanasema hivi, huwezi kufanya biashara ya dawa za binadamu au mifugo kama wewe sio mfamasia. Lakini sasa sisi kwa sababu wale watu wanakuwa na maadili ya kazi hizo, wanakuwa wanaelewa maadili. Sasa of course katika kutenda kuelewa maadili kuna wapo wachache ambao labda wanakiuka, na ndio maana sheria zinatakiwa zichukue mkondo wake wa kuachia watu, kwa sababu naamini kwamba mfamasia sio kazi yake kugawa dawa pale kwenye pharmacy. Mfamasia ana kazi kubwa zaidi. Anaweza kamweka technician pale, akamweka assistant pale, akafanya hizo kazi vizuri tu, Na wala bila tatizo lolote. Kwa hiyo sio lazima kwamba mfamasia awe 100% dukani, kwenye duka la pharmacy, lakini ahakikishe kwamba ana timu inatosheleza. Sasa katika mazingira yetu, unajua tunapofanya kwamba accessibility, yani kuhakikisha kwamba watu wanapata dawa maeneo mbalimbali. Namba ya wataalamu Tanzania sasa hivi wa famasia tuko kama 1600 hivi. Na lengo hasa likifika labda kama watu 3000 ndio kidogo tutalizisha katika namba ya wataalamu. Na ukiangalia pia wataalamu wengi kama zilivyo professionals zingine wako maeneo ya mijini zaidi, ambao labda miji mikubwa mikubwa, Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma sasa hivi, Mbeya, Morogoro kidogo. Kwa hiyo unakuta pia kwamba ile distribution ya wataalamu wetu haijawa kubwa sana. Lakini swala lako la msingi ambalo umelisema, pamoja kwamba na upungufu wa wataalamu tulionao, lakini lazima bora kuwa na pharmacy chache katika maeneo ambayo yanawakilisha jamii sehemu kubwa, kuliko kuwa na pharmacy nyingi ambazo wataalamu wake ni wa kuungaunga. Mamlaka husika, nafikiri hata sisi kama sisi chama tutaendelea kuongea na Pharmacy Council na TFDA pia, of course na Wizara ya Afya, kwa sababu sisi tunazungumza na watu wote, na Wizara ya Afya kuangalia hii kuboresha, kwa sababu tunasema maendeleo ni hatua. Zinapojitokeza kasoro kama hizi zinavyojitokeza hivi, ndio tunazibidi tuzifanyie kazi. Lakini swala sio kusema kuzifanyia kazi, inatakiwa tu act immediately, zifanyiwe kazi iwezekanavyo haraka na iwezekanavyo. Kwa hiyo anapokuwa anajitokeza mambo mbalimbali, tuyawakilishe kwa viongozi ambao ni waadilifu na imani, uongozi wa council, uongozi wa TFDA, na sasa hivi uongozi wetu sisi kama chama cha wafamasia Tanzania, mkiyapeleka hiyo, mkatuletea hivyo vitu ambavyo vina vielelezo, sisi tutahakikisha tunavipeleka sehemu husika, na wale ambao wanafanya kinyume na maadili ya kazi wanachukuliwa hatua.
Nahisi jamii inatambua profession yenu, inatambua mfamasia ni nani, uzito kama unavyotuelezea. Unahisi jamii ishapata uelewa huu na inawatambua?
Mfamasia alikuwa anatambulika sana na bado na imani wanatambulika, na nataka wananchi pia waelewe kwamba mfamasia sio daktari. Daktari ni mtu tofauti, ana kazi yake, na mfamasia ana kazi yake. Japo ukija nimevaa koti langu pale pharmacy unaniita daktari, wakati mwingine nasema mimi ni mfamasia kwa sababu nataka nitambulike kama mfamasia. Inawezekana labda niseme swali lako la msingi sana, kwa msukumo wa rais aliyokuja nao kuziempower hizi professional hasa hasa za ndani, kwanza imetupa hamasa sisi wenyewe. Ni kweli watu walikuwa wanajua kwamba peke yake mfamasia ni mtu anayegawa dawa, lakini mfamasia kumbe anaanza kutoka kwenye ugunduzi wa dawa, utengenezaji wa dawa, usimamizi, udhibiti wa dawa yenyewe, iko usambazaji, utunzaji na hadi matumizi sahihi, ambayo hili ni eneo kubwa. Matumizi sahihi unaweza kuambiwa ukiwa hospitalini, ukiwa kwenye pharmacy, mpaka mfamasia anaenda kwenye maeneo ambayo ya kuziharibu zile dawa ambazo zime expire, zimemaliza muda wake matumizi au zimeharibika kwa matumizi ya binadamu au wanyama. Sasa hili ni eneo kubwa sana, ndio maana unakuta wafamasia wamegawanyika katika maeneo mengi sana. Of course wengine wako kwenye academic, wengine wako institution. Kwa hiyo professional pharmacy ni pana na ni kubwa na ina specialty area nyingi sana katika hii profession. Sasa na jinsi kwa hili aliyokuja na Mheshimiwa Rais akaligusia, kwa kweli mimi binafsi kama rais wa chama cha wafamasia Tanzania nimefarijika kwamba kiongozi wa nchi mkuu anaweka msisitizo kwamba sisi elimu tulizozipata kutokana na kodi za wananchi wa Tanzania hii hapa hivi tuweze kuzitumikia ili zilete tija kwa taifa, na tija hilo itakuja ili wananchi wapate dawa stahiki. Na najua wakitumika vizuri, ambayo imeshaonekana dhahiri, wakitumika vizuri tutapata dawa muhimu. Sizungumzi dawa zote, dawa muhimu, kwa sababu dawa ziko nyingi sana, lakini najua kuna tracer medicine ambazo ni muhimu sana ambazo ziko kwenye zinaitwa essential drug list katika magonjwa yetu. Zile dawa nyingi asilimia kubwa zinaweza kutengenezeka hapa nchini hapa hivi. Sasa hii ni area mojawapo ya kufanya tuje tutambulike zaidi, na nashukuru timu yangu ya wafamasia imehamasika, na navyoongea sasa hivi Kuna makongamano yanaendelea, na hata wiki kesho hii hapa kutakuwa na kongamano kidogo kuzungumzia ushiriki wao pia katika viwanda, kwa sababu watu wengi walikuwa na proposal mbalimbali wanataka kuanzisha viwanda, lakini kulikuwa na mambo fulani ambayo hayakuwa hajakaa vizuri. Lakini kwa jinsi ambavyo mwelekeo msukumo aliotoa Mheshimiwa Rais, definitely imeshaleta chachu. Sasa ni namna baadaye kama chama tutaomba mamlaka husika zikae na sisi tushiriki kuangalia. Mimi nimeshashiriki kwa mfano kama level yangu, kama nilivyo mtaalamu wa famasia, nimeshashiriki katika masuala mengi sana ya namna gani nchi za East Africa ziwe na viwanda vyao vya madawa na wananchi watafaidikaje kuwa na viwanda hivyo. Nimeshashiriki sana hivyo vitu. Kwa hiyo kuna write up nyingi sana ambazo zinaelezea ni mazingira yapi ambayo yaende. Wenzetu jirani wamefanya vizuri sana. Kwa mfano kama Kenya, sasa hivi wanafiki wanazungumzia viwanda 37.
Na ule utaratibu wa kutoa matamko katika masuala ya muhimu na wananchi ili wakapata msimamo wenu.
Niseme hivi, chama cha wafamasia kiko independent, ni kiko huru. Sio kwamba kiko chini ya serikali, ni kwa ajili ya maslahi ya wataalamu wa famasia. Lakini sisi kama chama hatuwezi kufanya kazi kama sisi wenyewe, lazima tushirikiane na mamlaka mbalimbali, ambapo tuna imani kwamba kutakuwa na win-win situation, yani tutafaidika wote na sio kwamba kuna mmoja wapo yuko chini yake au yuko la. Labda kitu kimoja ambacho na kina katiba, chama kina katiba yake ambayo inampa mamlaka rais, kinampa kuna vice president, kuna structure iko kubwa. Alafu pia kuna hizi zones tunaita, kwa sababu baada ya taifa kuna zone mbalimbali, kaskazini, ziwa, kanda ya kati, kusini. Kuna zone ambazo branches zetu sisi ambazo ziko chini yetu pia. Na labda kitu kimoja ambacho ni tuseme na tuishakiona hivyo kwenye chama, wakati mwingine kulikuwa mtu kiwa, kwa sababu kuwa rais unachaguliwa, unaweza kuwa ni private, unaweza kuwa ni mfanyakazi wa serikali. Sasa nafikiri tulishaliona kwamba kuwa na kiongozi ambao kidogo yuko anafanya kazi serikalini inakuwa ngumu. Inawezekana ndio maana hata kipindi fulani hivi tukasinzia kidogo, hatukuwa katika hali nzuri. Tumeshaliona hilo, ndio maana sasa hivi kunakuwa na viongozi wa angalau nafasi hatujaweka officially kwenye constitution yetu kwamba rais lazima awe mtu ambaye sio mwajiri wa serikali, lakini tungependa iendelee kwamba rais awe ni mtu ambaye anatoka sio serikali, ili aweze kusimama aseme, kwa sababu unapokuwa mwajiriwa, hata kama una nafasi wanaelewa katiba inasemaje ya association yenu, inakuwa ngumu. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo tumeshaliona hilo, na sasa hivi mimi nimechaguliwa mwaka jana mwezi wa 11 Dodoma. Ndio sasa na siko serikalini. Kwa hiyo na mazingira haya ambayo tutajenga tunakoelekea huko mbeleni, tutahakikisha kwamba kwa kiongozi mkuu wa chama lazima awe na autonomy au autonomy. Akisha kuwa under ajira ya serikali inakuwa ngumu kusema, kwa sababu wakati mwingine inabidi useme hii kitu ambacho hakisimamii upande, na ndio hasa lengo letu. Bado tuna nafasi kubwa ya kuyasemea mambo ambayo tunaona hayaendi sawa sawa, na wala hatubani na mtu yote. Sisi tunaangalia contact ya profession. Ni kweli sisi tunashirikiana na serikali sana, tuko karibu. Kwa mfano kwenye bodi mbalimbali za serikali sisi ni member, tunashirikishwa kwa sababu wanahitaji input zetu, na hilo halina tatizo. Lakini kama ulivyosema, kwa sasa hivi mimi ninavyoona ni kwamba bado tuna nafasi. Kwa mfano kutolea matamko ili hatubani kokote kisheria, kwa sababu tamko ni chama cha kitaaluma kwa eneo ambalo wanaona kuna watu wanaingilia ambao sio wataalamu, wanaharibu image ya wataalamu hao katika jamii. Definitely sisi muda wote ule tutatoa tamko. Na hata juzi kwa mfano ilipotokea Mheshimiwa Rais alipokuwa analipush hili swala la viwanda, hasa viwanda vya madawa, kuzungumza, sisi tumetoa tamko pia tarehe 4 mwezi wa 12 nilitoa tamko la kuunga mkono hoja. Lakini kama kuna vitu fulani vinakuwa havijakaa vizuri, tutaendelea kutoa matamko ambayo yanakuwa yanalenga kurekebisha yale ambayo hayajakaa vizuri. Hilo la kwanza. Kwa hiyo sheria hizi hizi kama nilivyosema bado kwa sasa hivi zinatosha, lakini kama kutahitajika, sawa, tutaomba hicho kitu cha pili.
Nyie kama Tanzania Pharmaceutical Society hamuonekani kama mko available kwa jamii muda mwingi kama tunavyoona profession zingine katika healthcare. Kwa mfano, wana vipindi katika televisheni vya kuelimisha watu kuhusu magonjwa.
Kama nilivyosema kwamba kumetokea na ombwe kidogo, na ndio maana mikakati inakuja sasa hivi mbalimbali. Kitu kimoja wapo cha kwanza ni hizi CPD, tunasema continuous professional development. Lazima pia kuwa na makongamano mbalimbali ya wataalamu wetu ambao yalikuwa Yalikuwa yanafanyika sana huko nyuma. Sasa yalikuja kupungua sana kwa kiasi kubwa. Lakini moja ya ajenda yangu ambao niliuza ni kushirikiana na mamlaka mbalimbali na watu binafsi kuhakikisha kwamba kunakuwa na continuous professional development ya wataalamu wetu, ambao kutakuwa na semina mbalimbali. Hili la kuelimisha jamii, huwa kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vifanyika lakini karibuni havijafanyika. Kwa mfano, huwa tuna Pharmacy Week ya mwezi wa 6. Hiyo huwa ni tunasherehekea na wafamasia wa Commonwealth kwamba tunakuwa na sherehe ambayo tuna dedicate wiki nzima kusaidia jamii. Sasa kumekuwa na watu recently walikuwa wanaenda hizo Mirembe hospitali wanatoa misaada kidogo pale, au kwa hiyo hazijafanyika shughuli kubwa. Tulikuwa tumepanga kufanya shughuli ya najua kwenye majumbani mwetu watu wengi wanakuwa na dawa ambazo zimetumika zimebaki. Wakati mwingine hizo zimebaki kwamba mgonjwa, kwa sababu kwa mfano dawa ya maumivu imeshapona, uhitaji kutumia tena, au dawa ilikuwa ya syrup umenunua chupa moja na nusu na ya chupa mbili, lakini ulikuwa unataka utumie chupa moja na nusu, dawa imebaki. Kwa hiyo kulikuwa na project ambayo tulikuwa tuifanye kwamba unajua kwenye majumbani mwa watu kuna madawa mengi sana yapo ambayo hayatumiki na yaisha hivyo ni yameshapoteza matumizi yake, yanatakiwa uharibifu wa hiyo vitu. Hiyo project bado tunayo kama wafamasia, tunajipanga namna itakuwa ni project kubwa sana ya Tanzania nzima, kwa sababu tutakuja kuigawa katika phases namna ya kuimplement, kwa sababu sisi ndio tunaohusika na uharibifu wa madawa. Mtu mwingine atatupa tu chupa ovyo ovyo au vidonge atatupa tu ovyo ovyo. Hiyo sio procedure. Sisi wataalamu tutabidi tuzikusanye sisi tuweze kufanya. Kwa hiyo ni shughuli ambazo chama kidogo kilijitoa katika mambo mengi. Na imani kabisa kuna nawaambia wafamasia wangu wenzangu ambao kwenye hii profession, hizi ni challenges ambazo tunatakiwa tuzichukue forward, kama ambavyo kama kiongozi wenu nimejaribu kuelezea wakati naomba kura zenu wakati ule kwamba haya ni maeneo ambayo lazima mfamasia ajitokeze. Kutokana na hali ilivyokuwa zamani na sasa hivi, mwamko wa mkuu wa nchi unatuonyesha vizuri. Sasa ni swala sasa la sisi tukae vizuri na najua tukikaa vizuri tutajenga hoja nzuri sana ambayo itakuwa ni kwa faida yetu kwa ajili ya viwanda endelevu, sio tu viwanda vya yani ya siku moja tu kesho kinakufa. Tuzungumzie viwanda ambavyo vitaendelea kukua, kuanzishwa, kumea, kukua na kuendelea kukua na hasa kusaidia mwisho wa siku upatikanaji wa dawa salama kwa raia wake. Kuna ripoti mbili ambazo zinakinzana. Yeah. Zinakinzana. Kwanza, ripoti moja inaelezea kwamba ni 80% ya dawa zinapatikana mahospitalini. Kuna ripoti nyingine inazungumzika kwamba wanapoenda bado wanaambiwa dawa hamna. Na imeenda mbali, kuna wengine walifikia kwamba wameambiwa kwamba tunashawishiwa sasa hivi kuingia kwenye bima ya afya, ambayo ni kitu kizuri sana. Na kama rais wa chama cha wafamasia ningependa wananchi wengi waingie bima ya afya, lakini sijathibitisha kwa sababu nimesikia tu kwenye vyombo vya habari kama redio, nimesikia wanalalamika kwamba naenda huku naambiwa dawa hamna, huku dawa hamna. Sasa najua bima ya afya unaweza kaenda, okay, hospitalini inaweza isiwepo, lakini ukienda kwenye pharmacy unapata, si kuna bei elekezi pale unapata hiyo dawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama chama nataka kidogo tujiridhishe katika hali hii, kwa sababu ni karibuni tumepata hizi taarifa zote hizi mbili kwamba kuna swala la upatikanaji kwa zaidi ya 80%, lakini wengine bado kuna kulalamika. Sasa hili nataka tulichunguze vizuri, ili kama tunakuja tunatoa tamko, tunakuwa tamko ambalo liko inclusive. Katika dunia hii chama chetu ni member hai wa Federation of International Pharmaceutical Federation, yani chama cha ulimwengu wa famasia duniani. Hii sisi ni member hai. Sisi ni member wa chama cha Commonwealth Pharmacy Association. Hiki ni chama cha, unajua katika jumuiya ya madola kuna pharmacy professional body zote zina association yao, ambapo ndio maana nikakwambia huwa tunakuwa na sherehe ya mwezi wa 6 ile Pharmacy Week, yani itakuwa tutoe huduma za kitaalamu kwa raia wetu, nini tunafanya katika jamii ili watu watutambue vitu mbalimbali. Licha ya hivyo, tuna hiki chama sasa hivi katika East Africa ambacho PST ni member, ni katika, of course bado kiko katika initial stage, kwa sababu tumeona kwamba kuna swala la East Africa integration. Tuna masuala ambayo yanakuja katika East Africa. Kuna masuala ya professional recognition agreement, namna ya kutambua taaluma ya kutoka hapa nikienda Kenya nifanye kazi, nikienda Uganda nifanye kazi, yale nayo yanakuja. Kwa hiyo bado yako kwenye stage ya kuandaa mazingira ili Mtu ni hango wa Tanzania ambao ni mfamasia, akienda Kenya anatambulika, and the other one, and the same applied wa Kenya akija hapa anatambulika. Yani, kwa hiyo hayo mambo bado yanaendelea, lakini tuko katika stages nzuri ya kuhakikisha kwamba kwanza mwisho wa siku sio tu kutambuana kwamba unaweza kwenda kufanya kazi wapi, lakini pili kuhakikisha kwamba tunasimamia taaluma zetu zitekeleze, zitoe service kwa jamii stahiki.